Vyama vya Ushirika nchini vimetakiwa kujiendesha kibiashara na kuzingatia maslahi ya wanaushirika katika kuandaa mikutano yake na kuepuka maslahi binafsi ambayo yanarudisha nyuma maendeleo ya vyama hivyo. Akizungumza katika mkutano mkuu wa mwaka wa shirikisho la vyama hivyo nchini, mkuu wa wilaya ya Singida Mhandisi Paskas Muragili amesema serikali imeendelea kuweka mkazo kwa vyama hivyo kujiendesha kibiashara na kwamba hofu yake ni namna viongozi wa vyama hivyo wanavyotafsiri kwa vitendo nia hiyo ya serikali. Mhandisi Muragili amesema kwa muda mrefu vyama vya ushirika vimebeba sifa mbaya iliyokatisha tamaa wanachama waliokuwepo kwenye vyama hivyo na kwamba serikali bado imeendelea kuamini umuhimu wa vyama hivyo na itaendelea kuvisimamia na kuviimarisha vyama hivyo.
Natamani kuona shirikisho lenu kwanza linakuwa kinara wa kuitafsiri na kuelewa nia hii ya serikali ya vyama kujiendesha kibiashara. Pili, linapaswa kuwa mfano wa lenyewe kujiendesha kibiashara, na tatu, kuwajengea uwezo vyama wanachama wake namna gani ya vyama hivyo vitoke katika mfumo kongwe wa kujiendesha na kwenda kwenye mfumo wa kujiendesha kibiashara. Kwa muda mrefu vyama vya ushirika vimebeba sifa mbaya iliyokatisha tamaa wanachama waliokuwepo kwenye vyama, wananchi na viongozi wote wa serikali na kisiasa. Hata hivyo, changamoto hizo hazikuondoa imani kwa serikali kuona umuhimu wa vyama vya ushirika kwa Watanzania. Kutokana na ukweli huo, serikali ya awamu ya sita na awamu ya tano na baadaye serikali ya awamu ya sita kwa nyakati tofauti imekuwa ikichukua hatua mbalimbali za kusimamia na kuimarisha vyama vya ushirika hapa nchini.
Wakizungumza kando ya mkutano huo, baadhi ya washiriki wamesema harakati za vyama hivyo ni kuboresha uchumi kwa wanaushirika, hivyo nia ya serikali juu ya uendeshwaji wa vyama hivyo kibiashara imekuja kwa muda mwafaka.
Siku zote hizi harakati za ushirika ni kuboresha uchumi wa wanaushirika. Hiyo ni shughuli yake ya kila siku. Ni maneno tu yanayobadilisha na slogani na kuhimiza viongozi tufanye nini, lakini toka msingi wa ushirika kote duniani wanyonge wameweka nguvu zao pamoja kuinua maisha yao kiuchumi na kijamii. Kwa hiyo hilo ni tunashukuru wametuhimiza, lakini ni jukumu la ushirika la siku zote.
Kuhusu ushirika kwa kibiashara, kwanza salamu za ushirika ni ushirika ni biashara endelevu. Sasa ikiwa biashara endelevu na serikali sasa hivi inasema vyama vyetu vijiendeshe kibiashara, ndio tumefuata kwenye msingi halali, kwa sababu chochote unachofanya ni lazima ufanye biashara. Kukaa kutegemea kupata ruzuku, kuombaomba kwa dunia sasa hivi hakuna. Ushirika ni biashara, na ndio maana tunasema ni biashara endelevu. Inatakiwa biashara uanzishe leo na kesho iendelee kuwepo kwa ajili ya kuhudumia jamii, wanachama, wakulima na jamii nyingine kwa ujumla.
Ushirika usio ule wa mazoea au usio ule wa zamani ambao tulikuta kutoka kwa babu zetu. Sasa hivi unavyoona jinsi inavyoelekea na hii mkutano unavyoona, kuna mada mbalimbali ambazo zitatolewa na kikubwa elimu kuu ya ushirika itatolewa kutokana na jinsi dunia inavyokwenda, na kupitia hivyo tunaweza tukaenda mbele zaidi. Kama mgeni rasmi alivyosema, ushirika usiwe ule wa kutengeneza hasara, bali uwe wa kutengeneza faida. Sio ushirika ule ambao unabaki vile vile ulivyo, bali ushirika ambao unakuwa unajiendesha wenyewe, ushirika ambao ni endelevu, sustainable, ili watu mbalimbali au jamii yetu iweze kuiga, ijifunze na pia itumie ushirika kama platform ya kujinufaisha na kujiletea maendeleo.
Tumekuja hapa katika mkutano wa mwaka wa vyama shirikisho ya vyama vya ushirika. Tulikuwa tukishiriki nao mara nyingi toka mwanzo, tukia mikutano yetu wakati wakitualika, na nia na makusudi ya sisi kushiriki hapa ni kuweza kutoa elimu kwa hivi vyama kupitia mtu mmoja mmoja, lakini vile vile kama vikundi kama SACCOS zao, kwamba kuambia kwamba UTT kuna fursa, wanakuwa na pesa zao, wanalima mazao, wanaweka, lakini vile vile wana vyama mbalimbali wanakuwa wachangishana kupitia zile hela ambazo wanakuwa nazo kama vyama zinakaa tu hazizai faida, lakini tunawashauri kwamba wekeni pesa ya UTT, zile pesa zinavaa faida, lakini vile vile wanaweza akatoa pesa muda wowote.
Kutoka mkoani Singida, mimi ni Ferdinand Irunde na hii ni Irunde Reports. Kwa habari moto moto, kitaifa na kimataifa, michezo na burudani, Makala mbalimbali na vingine vingi vilivyohaririwa kwa weledi wa hali ya juu kabisa. Hakikisha unakuwa karibu na chaneli yako pendwa Irunde Reports.